Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka na ushindi penalti na mechi nafikiri kwa nzuri, Watanzania wengi wameona ambao wako nyumbani. Lakini la pili pia ni fursa na sisi wenyewe kwanza tumefurahi na TFF Karia kukaa kufikiria na pamoja na watu wengine binafsi kuhusu mashindano, kufikiria wachezaji ambao walikuwa tayari wameshastaafu mpira wa ushindani kuja katika hii Legends kuenjoy kama hivi. Nafikiri tumeenjoy na naweza nikasema kwamba mechi zitakuwa nzuri. Huu ndio mwanzo kwamba ndio tumeanza kufungua ya mashindano, ndio mara ya mwanzo. Kwa hiyo tunawapongeza wadhamini wetu Azam pamoja na Mkwabi Supermarket na TFF kwa kukaa kikao ili kutufikiria sisi ambao tulikuwa tumetoka muda mchache katika mpira, lakini bado tumeonyesha kwamba bado tuna uwezo wa kucheza ili kutengeneza afya zetu pamoja na kufurahi, kwa sababu cha msingi sisi tunahitaji kufurahi, sio kwa sababu tumeacha mpira wa ushindani, lakini bado tuko katika mpira ambao wa kufurahi pamoja na wenzetu, sio? Nafikiri watu wamekuja wameenjoy. Kuna role model wao ambao muda mrefu wamo wangu mimi, wako Wachuji, wako wa Ngasa, wapo wa kina Simba, kina Mgosi, kina Nyagawa. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wamefurahi kuona. Wamefurahi kuona, kwa mimi nafikiri mtu support waandishi wa habari ili jambo liwe zuri, kwa sababu tuna ligi yetu ya ligi kuu ambayo Tanzania bara, lakini tuna ligi yetu ya legend kama hii ili kuwe na mzunguko, kwa sababu wa Tanzania starehe yetu ni mpira kubwa.
Kuanzishwa kwa ligi hii ya veteran kuna namna yoyote inakwenda kuwa fursa kwenu?
Fursa itakuwepo kwa sababu tutakuwa tuna mechi za home and away, tunasafiri. Kama nilivyokuambia, sisi lengo letu kubwa ni kufurahi. Ile furaha tunairudisha kwa sababu muda mrefu sana tumekaa nje ya mpira. Kwa hiyo kuwa karibu na wenzetu, kukutana, kubadilishana mawazo, kwa sababu sasa tumekuwa tuko karibu na familia. Hatukai makempu wala hatukai sehemu ambazo, kwa hiyo tuko karibu zaidi. Kwa hiyo ni wametufurahisha kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na wajitokeze kwa wingi tu katika mashindano haya ambayo yanaanza.
Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unacheza ni nadra sana kukosa penalty, lakini leo tumeshuhudia hapo unakosa penalty.
Penalti kwanza, penalti haina mwenyewe, penalti haina mwenyewe, na mimi kama ndo kapteni na sio kama ndo nimekosa leo kama ndo sipigi. Mimi ndo penalti yote ikitokezea mimi ndo wa mwanzo na nitaenda kupiga, nikipata napiga, nikikosa napiga, lakini nitapiga kwa sababu naamini kwamba mchezo wa mpira ni mchezo ambao wa makosa. Kwa hiyo unapokosea basi unatakiwa usikate tamaa. Kwa vile sisi kama nilivyosema ni ma legends, kwa hiyo vitu vya kawaida sana kwetu sisi, kwa sababu sisi tuko katika furaha zaidi kuliko mambo mengine.
Unawashauri nini labda wachezaji ambao mpaka sasa wanacheza soka?
Wanacheza ligi ya mimi ninachowashauri kwamba kuna vitu watajifunza, wasidharau, wakae waangalie kwenye TV, waangalie kwamba mpira wetu sisi jinsi gani tunavyocheza. Unaona uko very slow, lakini tunacheza kwa mujibu tunavyofahamu na tuliofundishwa huko nyuma. Na usitoshe, asilimia kubwa ukiangalia katika wachezaji ambao wanacheza wengi ni makocha. Washaenda kwenye kozi, wana diploma B, wana A. Kwa hiyo kuna ile jinsi gani ya kutoka chini, jinsi gani ya kutoka chini, mpira slow and but sure. Kwa hiyo nafikiri waone jinsi gani mpira unavyotengenezwa mpaka kufikia mbele. Nafikiri wameona wenyewe jinsi watu walivyo create chances, na vile vile kwamba watakuwa wajifunze katika swala la nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu katika mchezo wa mpira.
Baraka Unguja, kulikuwa kuna ugumu gani? Tumeona mmecheza kwenye nyasi bandia na kipindi cha nyuma wachezaji kama nyie tulikuwa tumeona mlikuwa mnacheza kwenye zile nyasi ambazo nani. Kulikuwa kuna ugumu gani kwenye mchezo leo?
Kwanza ugumu ulikuweko kwa sababu unajua sasa hivi sisi tunafanya mazoezi ya kila wiki. Pengine Jumamosi, Jumapili au Jumatano mwenyewe tutacheza game kidogo, hatuchezi mazoezi ya program ambayo yapo kila siku. Alafu sitoshi na bandia muda mrefu sana hujachezea. Tunacheza viwanja ambavyo vyenye nyasi za kawaida. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kuna uzito kwamba sometime unajua na vile age zetu, kwa hiyo kidogo ikawa kidogo ina tough. Ndio maana sometime tuko very slow, lakini ni baada tumeanza ligi, kwa tushajua umuhimu wake, tutaendelea na mazoezi na huu ndio uwanja wetu wa home. Kwa hiyo nafikiri mechi zinazofuata zitakuwa nzuri zaidi kuliko hata hii ambayo.
Kuna muda ulikuwa unazitupa kama Aucho pale jukwani, walikuwa wanafurahia sana.
Hiyo ndio kawaida. Unajua baskeli ukishakuijua hii inakuwa ina shabaha, kufumba macho unaendesha tu. Kwa hiyo fresh.
Okay.